Waathiriwa wa dhuluma za kijinsia mjini Malindi huko Kilifi wamepokea mafunzo kutoka kwa wataalamu wa masuala ya mahusiano. Ni katika kongamano la kila mwaka lililofanyika mjini Malindi, ambapo waathiriwa hao wameshirikiana na wenzao kutoka kaunti hiyo ya jinsi ya kutumia wanamitindo kufanya uhamasisho kwa wakazi wa kaunti hiyo.
Having gone through it and spending 17 years of my life not being able to talk to it, it really affected me. And that's the reason I took it passionately and I said I have to do something to at least make a change and get people, we start working with people from the onset. And that's why we have this event, and that's why we have this initiative where we put the girls in a boot camp.
Kama mimi personally nimewitness jirani msichana mwenzangu ambaye aliolewa, aliyekuwa si eti aliolewa kiharusi, lakini kuna hii stay at home. Yani stay at home, alipata kijana, wakapendana, akazalishwa, lakini after that kijana akamwona hana maana tena, akaanza kummistreat, kumpiga.
Kusema ule ukweli, huwa inakuwa changamoto sana kwa mtu mwenye amepitia hizi aina hizi za dhulma kuja mbele, kuja kusema ni kweli mimi ni mmoja wa wale watu wenye nimedhulumika. Inakuwa vigumu sana kwa mtu kama yule kujieleza ama kuja mbele.
If any violence happens to you, it is not your fault. Number two, you should never blame yourself for whatever happened. It is entirely criminal for people to meet or perpetrate against others. And number four, you need to be supported.